Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu sana kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya W Sport. Tunaangaza matukio mbalimbali yatakayotokea, yaliyotokea na yanayotokea katika upande wa kimichezo. Leo tunaye coach George Ambangile katika W Sport. Tunaangaza yale ambayo yamejiri. Jana wekundu wa Msimbazi Simba wamemtangaza Okwa. Nataka tutazame kiufundi maingizo haya mapya kwa Simba, kwa namna gani anaenda kuwaimarisha.
Msimu uliopita hakuwa na msimu mzuri sana. Haukuwa mbaya sana lakini pia haukuwa mzuri sana, hasa ukizingatia miaka 4 iliyopita walifanya nini. Kwa hiyo ni lazima unaangalia jinsi gani ya kuimarisha kikosi. Kwa hiyo watafanya nini? Nafikiri wanaimarisha kikosi. Unaongeza ubora zaidi kwenye kikosi ambacho ulikuwa nacho msimu uliopita. Ukiongeza ubora kwenye kikosi kwa wachezaji ambao ni wazuri, maana yake ushindani unaongezeka. Ushindani ukiongezeka, unaboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Ukiboresha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, maana yake unapata faida ya team, timu inakuwa imara sana kiasi kwamba mwalimu anakuwa sio tu ana best 11 bali ana best squad, kwamba yani watakaoanza wale 11 kwenye benchi anakuwa na wachezaji ambao anaamini wakiingia wanaenda kumpa kitu cha ziada zaidi. Kusiwe labda na lile gepu la ubora baina ya mchezaji ambaye anaanza na ambaye yuko kwenye benchi, kwamba yani akiumia ambaye yuko uwanjani basi anaingia kunakuwa na drop of quality, yani ule ubora umeteremka kweli kweli. Lakini sasa hivi nafikiri ukienda hata uwanja wa mazoezi utaona wachezaji jinsi gani wanavyowania jezi. Kila mmoja atakuwa anataka kumshawishi mwalimu Maki kwamba mimi nataka kuanza, mimi nataka kuanza. Kwa bahati mbaya kwa wachezaji, Simba itakuwa na wachezaji zaidi ya 25, lakini wanaoanza ni 11. Kwa hiyo kuna jezi 11 za kuziwania kuingia kikosi cha kwanza. Yes, sio dhambi kutokea kwenye benchi, lakini wachezaji wengi wanaamini kama mimi nikiwa katika first 11 nina wigo mpana sana wa kuendelea kuitetea jezi kuliko ambaye unayetokea benchi. Moja, umvue mtu jezi, afu mbili uitetee, lakini unayeanza unaitetea tu ile jezi kwamba ni weekend ijayo nicheze, inayofuata nicheze. Kwa nafikiri hiyo ni kitu ambacho itaongeza ubora zaidi wa timu. Nao kusajili wachezaji wazuri ni kitu kimoja, kuja kwenye timu yako na kuperform katika level ya juu zaidi iko ni kitu kingine. Kwa hiyo binafsi mimi natamani kuwapa muda wa wachezaji, ni wasubiri wacheze, kwa sababu ukianza kujaji sana usajili huu mzuri au sio mzuri, mzuri au sio mzuri, utawaona uwanjani jinsi gani wanavyocheza. Kwa sababu kwenye usajili nafikiri aliwahi kusema kati ya Rafa Benitez, nafikiri aliwahi kusema kwamba sio kila mchezaji mzuri atacheza vizuri katika timu nzuri. Unaweza ukamsajili mchezaji mzuri akaenda kwa timu nyingine asiperform vile. Anaenda akisajili mchezaji ambaye mashabiki wanamjua afu anaona mchezaji gani? Afu akaja kwako akaona msubiri kwanza. Tuna dhahabu hapa mikononi mwetu. Mchezaji akawa mzuri sana. Kwa nafikiri hata kwa mashabiki wa Simba wasijipe pressure sana. Maana nimeona maswali yanakuwa mengi, au mchezaji vipi atacheza kikosi cha kwanza, fundi kiasi gani, sijui nini. Wasubiri, watawaona uwanjani. Nafikiri hii ni kazi sasa ya kocha. Yeye kazi yake kutengeneza squad nzima, sio kikosi cha kwanza, squad yote aitengeneze vizuri. Nani na nani watavaa jezi za wachezaji 11 wa kwanza, tutashuhudia.
Watu wanatamani kumfahamu ni mchezaji wa namna gani.
Nafikiri redioni mpaka katika online TV nyingi sana ambazo nimewahi kufanya interview, jibu langu nafikiri linaweza likalia lile, ni consistency ya jibu langu litakuwa pale pale. Kwa bahati mbaya sana kwa hapa nchini kwetu, ile access ya kuangalia ligi mbalimbali tunazipata sana ligi nyingi sana Ulaya, nyingi sana. Ndio maana inakuwa sasa hivi, kwa mfano unaweza ukasema kwa mfano Chelsea wamemsajili Cucurella, of course haijakamilika, ni rahisi yani kuongea kitu. Au hata ukasajili mchezaji kutoka nje labda ya England, ukasajili mchezaji kutoka Ujerumani, Italia, sijui, inakuwa rahisi yani kumuongelea. West Ham amemsajili Scamacca, rahisi mimi kumuanalyze kwa sababu nimeangalia Serie A msimu uliopita, kwa hiyo namjua. Kwa hapa Tanzania, kwa bahati mbaya ligi ambazo tunaweza tukaziona labda Afrika Kusini, Zambia. Sasa hapo kilichobaki Champions League na kombe ya shirikisho, ama itokee mashindano ya kimataifa CHAN, AFCON, ndio tutaona wachezaji. Na AFCON inaweza tukagawana, ama inaweza ikawa 70% au 80% wachezaji wanaotoka Ulaya, wachache wanaocheza ligi ya nyumbani. Kwa hiyo Unaweza ukaniambia hapa ligi ya Kongo naiona wapi? Ligi ya Tunisia unaona wapi? Labda ligi sijui ya Ethiopia, Sudani, sijui Ghana kama hiyo wapi, Nigeria tunaiona wapi? Okwa tumemwona mechi moja moja, kwa sababu hata ile mechi ya marudiano Yanga na Rivers haikuoneshwa, one game. Na kiukweli kabisa mimi hapa naweza nikawauliza mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, unamkumbuka? 80% wanaweza wasimkumbuke, kwa sababu hata kwa mashabiki wa Simba kwa mfano, ile mechi inawezekana wengi pia hawakuiangalia kwa sababu ile mechi ilikuwa inawahusu Yanga. Labda we mshabiki yule tunasema yule wakutania zaidi ama kindakindani, yule anayeupenda mpira, anayejalishi timu gani, ndo anaangalia. Na hata ambao walikuwa wanaangalia, inawezekana katika concentration ya 100%, 90 zilikuwa wachezaji wa Yanga, 10 zilikuwa wachezaji wa Rivers. Kwa yani mpaka yani akili yako iclick umkumbuke, ai, ngumu eh, umeona. Kwa hata mimi mwenyewe inakuwa ngumu sana kumwanalyze kwa sababu yes, nilimwangalia na alivaa kitambaa cha unahodha, lakini sio kwa jicho lile. Alafu it's 90 minutes, 90 minutes peke yake kumwanalyze mchezaji. Kwanza tu mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo anaweza akabatilisha cheti changu cha ukocha, ataambia George, sijakufundisha hivyo. Yaani unawezaje kumwanalyze mchezaji kwa mapana kwa dakika 90? How? Ndio hivyo mimi nilivyokufundisha darasani. Hata ukienda kumfanyia scouting mchezaji, utamfanyia scouting kwa one game. Si utakuwa na mwendelezo wa kumscout anakuwaje kila mechi, kwa sababu kuna mchezaji mwingine inawezekana labda, nakutolea mfano rahisi, Simba wanajua performance ya Inonga, ama achana na Inonga, Chama. Kwa mshabiki labda ambaye ndo amekuja ile pa afu kamwangalia Chama wa msimu uliopita, atasema mbona wa kawaida tu, average. Lakini mshabiki ambaye tushamshuhudia Chama mara nyingi,
Zaidi ya misimu miwili.
ushanielewa hiyo hoja yangu. Kwa inawezekana wewe ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Kwa inawezekana hiyo game ambayo umeenda kumshuhudia alikuwa na kiwango cha chini. Kwa unaweza ukatoa hitimisho lako, amna mchezaji mule. Kumbe watu ambao wamemwangalia misimu na misimu wanajua ana siku mbaya tu ofisini. Kwa inawezekana hata kuna mchezaji ambaye kuna mechi moja tukatokea yani kawasha kweli kweli, kapiga hata hat-trick. Wametokea wachezaji tunawajua katika ligi yetu. Game moja kapiga hat-trick. Kuna mchezaji lakini ambao watu katika taifa lao wanamfuatilia wanaweza kukwambia kuna upande wa kitanda leo kaamka yule si bure, kwa sababu anaga performance vile, ile sio daraja lake. Kwa hiyo let's wait tumuone. Mimi huwa mara nyingi huwa naamini kwenye muda. Yaani sitaki kujiforce sana kwenye vitu kutoa hitimisho. Nitamuona uwanjani. Kwa sasa hivi inabidi niwaamini waliomsajili, kwa sababu nikisema sasa hivi Simba amewahi kumfuatilia au yani mimi nitakuwa na uhakika gani? Yani wakitokea sasa hivi viongozi wa Simba afu wakanionyesha ushahidi, aya, hizi safari zote tumezifunga tulikuwa tunaenda kumshuhudia. Kwa siwezi nikaa hapa nikasema labda Simba hawajafanya homework, nina uhakika gani? Niko ndani ya Simba. Kwa sasa hivi kilichobaki ni kwamba nitaamini viongozi wa Simba kwamba wamefanya decision ambayo ni sahihi, kwamba ni mchezaji ambaye wanamjua vizuri, wamemwangalia zaidi ya mara moja, wamefanya usajili. Kwa mashabiki wa Simba waamini viongozi wao, wasubiri kumuona mchezaji uwanjani.
Timu zote mbili ambazo zinawakilisha taifa kwenye klabu bingwa barani Afrika zimekuwa zikiweka wazi kwamba zimeimarisha vikosi vyao kwa ajili ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Tathmini yako kwa namna ambavyo vikosi vimeboreshwa, unaziona timu hizi zikifanya vizuri katika michuano ya Champions League barani Afrika
Kwa sababu Mtanzania, matumaini yangu that's it. Yani matumaini yangu mimi tufikie kule. Jana niliona kuna mchambuzi mmoja anaitwa Michael Mwebe aliandika tweet moja hivi, alisema kwa taarifa zangu za ndani nimefuatilia mishahara ya wachezaji wanaolipwa katika hivi vilabu vikubwa vyetu, wastani wa bilioni 5 mpaka 9.
kwa mwaka ama?
Nafikiri aliandika kwa mwaka kitu kama hicho. Akasema hakutakiwi tena kuwe na excuse ya kutofikia makundi, na akasema, nafikiri alisema makundi haitakiwi kuwa mafanikio, inatakiwa zaidi ya hapo kwa hii mishahara. Na mimi sina uhakika, lakini kama ni kweli kwa mishahara ile, there's no excuse. Yani ni lazima tusogee juu. Nafikiri Kwa yale mahitaji ya chini kabisa, minimum requirement, binafsi mimi natamani timu zetu, yani tuseme, yani pale ndo umefeli, yani umefeli kweli kweli, hatua ya makundi kwanza pale, kwa sababu naamini kwenye hatua ya makundi kuna game sita, kuna tatu za nyumbani na tatu za ugenini. Ukichanga karata zako vizuri, cha quarter final, robo final inakuwa inafikika. Then kwenye robo final pale ndo tunasema unarusha shilingi juu. Yani kwenye mechi za mtoano bwana, unaweza ukamtoa hata Giant, yani easy tu, unaweza ukamtoa yoyote. Kwenye hatua ya makundi msimu uliopita, mimi binafsi kwanza niliamini Mamelodi taji ile anaenda kutoa msimu uliopita, kwa sababu kwenye hatua ya makundi alikuwa anatembeza vichapo, yani iwe nyumbani au ugenini, kampiga Al Ahly home and away. Yani jinsi vichapo alivyokuwa anatembeza, na sio tu anashinda moja bila moja bila, anakuwa dominant kweli kweli. Alienda kucheza nafikiri na kama sio Al Hilal wale El Merreikh ugenini, dakika kama ya 11 hivi center back wao nafikiri Onyango kitu kama hicho alipewa kadi nyekundu. Kwa kuanzia dakika 11 mpaka 90 wamecheza pungufu, na wakati anatoka beki wao walikuwa wanaongoza 1-0 Mamelodi, mpaka dakika 90 wameshinda 4, wako pungufu ugenini, matatu mengine wameshinda wakiwa pungufu. Kwa hiyo nikajua watakuwa champion, lakini ilivyoenda hatua ya kutoana sasa, mtoano home and away, wakatolewa na timu kutoka Angola. Of course ilikuwa ni timu nzuri, lakini kwa Mamelodi wajua jinsi ilivyo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba linapokuja swala la robo finali, nusu finali, pale shilingi unaisha juu, kwa sababu ile ni home and away, dakika 180 vizuri ukizicheza. Kwa timu ya Simba, Yanga, Azam, Geita. Geita sitaki kuwa mnafiki au muongo hapa. Kwangu mimi hatua yoyote atakayoipiga ni bonus. Let's be realistic. Jana juzi tu nimepata taarifa golikipa wao Bakari Kome ameondoka, amesaini Singida Big Star. Yaani mchezaji ambaye anajua timu yake inaenda kucheza shirikisho kimataifa, lakini kaiacha kaenda kwenye timu ambayo itacheza Premier tu peke yake. Wana bahati mpaka sasa hivi George Mpole kabaki. Na dirisha halijafungwa, ujue chochote kinaweza kutokea. Ila tu kwa taarifa ambayo mimi nimezipata, uwezekano wa George Mpole kubaki ni 99% atabaki. Lakini kile kikosi unaweza ukashangaa kuja mechi ya kwanza ya msimu fumbo na fumbua macho kimesambaratika kwanza. Kwa sababu Nyoso pia naye ameondoka zake kaenda zake AF. Kwa kidogo kidogo unaweza ukashangaa watu wanapukutika. Na hata wakibaki ni ngumu. Kwa Geita mimi nafanya kama hivyo kwaga biashara. Waende kwanza wakaenjoy football, wajue kimataifa ni vipi. Sio kwamba waende tu ati no compete. Nenda kashindane. Kitachotokea mimi kwa Geita siwadai, lakini Azam, Simba na Yanga na wadai. Ila Geita, I'm sorry, nataka kuwa realistic kwa sababu najua quality yale mashindano. Kama biashara tu, yani pita pale uso kwa uso, kwa sababu itakiwa aende kukutana na wale walikuwa ni timu kutoka sijui Sudan na ambao walienda pia kucheza nusu finali, sijui finali ya kombe ya shirikisho. Kwa hiyo unaona jinsi gani jinsi ilivyo. Kwa kwangu mimi Geita nendeni mkakompiti, siwadai chochote. Simba, Yanga, Azam, minimum requirement hatua ya makundi. Hapo ndo tunaanza kwanza kuongea. Chini ya hapo nafikiri itakuwa ni failure. Acha tu niwe mkweli. Chini ya hatua ya makundi, Simba, Yanga na Azam ni failure.
Okay, tumetazama namna ambavyo ushiriki wa timu zetu katika eneo la kimataifa, lakini pia usajili ambao umefanyika. Geita peke yake ndo anapata msamaha, wengine no excuse. Lazima tuangalie katika hatua kubwa zaidi ili kuendelea kuipa nafasi nchi yetu.